شكرا. أنا بصلاتي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ilahi ta'adhamta ala al-udhamai fa anta al-azimul kabir wa takarramta ala al-fuqarai wal aghniyai fa anta al-ghaniyul karim wa mananta ala al-usati wa ta'iina fa anta halimun khabir. Nad'uka ya Maula mutawalli al-amri an tusalli wa tusallima ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio asili ya ustaarabu, ndio asili ya elimu zote, ndio asili ya maendeleo yote. Tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asili ya mambo haya, tuchukue kwamba Mtume Muhammad neno moja tu kwamba ni asili ya elimu. Kwa nini tumelizungumza hili? Tukusudia kulizungumza hili ni kwa sababu propaganda zilizoenea ambazo bahati mbaya zimekita ndani ya nyoyo za Waislamu ni kwamba mtu ambaye kasoma dini hana elimu ya aina yoyote ile. Propaganda hii imekita kiasi ya kwamba elimu ya dini inaonekana si lolote si chochote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu kwa ujumla ndio asili ya elimu zote hizi mnazoziona. Yahudi mmoja alishtakiwa na Makuraishi kuhusiana na utume wa Mtume Muhammad, kwamba Makuraishi walikwenda kwa Myahudi kumshitaki Mtume, na mashtaka yake ni kwamba yeye anajidai ni mtume. Kwa hiyo Yahudi tusaidie. Yeye akasema la as'alannahu shay'an lam ya'lamuhu illa nabiyun, nitamuuliza kitu hajui ila mtume. Ikiwa yeye ni mtume wa kweli, hili swali nitakalomuuliza yeye atajibu. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali moja tu, akimuita kwa jina ya Muhammad, mimma yukhlaqul insan, ewe Muhammad, kwa kitu gani mwanadamu ameumbwa nacho. Mtume kwa kumtazama uso Yahudi yule alijua swali na kusudiwa nini. Akamwambia ya Yahudiyu min nutfati rajulin wa nutfati almar'a, mwanadamu kaumbwa kutokana na mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Jawabu hili ni jawabu la kibiolojia. Yule Yahudi akaridhika. Wakati anaondoka, Mtume akamuita akamwambia, fa amma nutfatu rajul fa nutfatun ghalidh minha al'idhamu wal-'asab, wa amma nutfatu al-mar'ati fa nutfatun raqiq minha lahamun wa dam. Akamwambia, ewe Yahudi, ama nutfa hii mbegu ya uzazi ya mwanamume ni mbegu nzito, kutokana nayo mwanadamu anapatikana vitu kama mifupa, lakini sio mifupa tu, na misuli, na si misuli tu, pia mishipa ya damu, vitu vyote vizito vizito imara imara kwenye mwili wa mwanadamu, jua vimetokana na mwanamume, kwa jibu la Mtume Muhammad. Ama hii nutfa ya mwanamke inatokana kutokana nayo mbegu ya uzazi ya mwanamke kunatokea damu, lakini sio damu peke yake, na hizi nyama na vitu vyote vya urembo urembo unavyoviona kwenye mwili wako, basi vimetokana na mwanamke. Hayo ni majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Myahudi akafanya adabu sasa kwa Mtume, hakumwita tena ya Muhammad, akamwita ya Rasulallah, fa anta nabiyullahi haqa, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini nini unachokipata hapa? Hapa kuna ijazul ilmi, muujiza wa kiilmu na kujua nafasi ya Mtume Muhammad katika elimu zetu, kwa sababu hili jambo analolizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nutfa ni nini? Nutfa, Qur'ani inajibu nini nutfa? Inatoa jawabu sema alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Hapo ni jawabu kwamba hivi mwanadamu hakuwa yeye ni nutfa, mbegu ya uzazi inayotokana na manii yenye kutonwa. Kwa hiyo kuna tofauti kwamba yale maji dhalili na nutfa. Nutfa inaishi ndani ya yale maji dhalili kama samaki anavyoishi baharini, na hawa nutfa haonekaniki kwa macho ya kawaida mpaka kwa msaada wa microscope, darubini. Sasa Mtume ingemlazimu awe na darubini kujua taarifa ya elimu hii, lakini darubini imegunduliwa mwaka 1677. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza hili Qur'ani iliposhuka katika kipindi cha utume wake ni miaka 23 tu, mwaka 610 mpaka 633. Ndani ya kipindi hicho anaelezea biology kama alivyoeleza Mufti hapo, anaelezea biolojia. Na ama hii taarifu ya kwamba mchanganyiko wa mwanamume na mwanamke ndio unampatisha mtoto kupatikana, rejea sura 76 aya ya kwanza, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin. Amshajun ni jamu ya mushjin, na mushjin alivyofasiri Ibn Kathiri asema ni ikhtilat, mchanganyiko. Lakini muangalie Ibn Abbas alivyofasiri hii, Ibn Abbas alivyofasiri neno amshaj asema ai ma'u rajul wa ma'u mar'ati idha jtamaa wakhtalata thumma yantaliq thumma yantaqilu min tawrin ila tawrin wa min launin ila launin wa min khalqin ila khalqin. Anasema amshaj, ili neno moja tu amshaj. Ibn Abbas anasema ni maana yake ni ile mbegu ya kiume na mbegu ya kike zinapokutana na kuchanganyika, kisha baada ya hapo inakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, rangi moja mpaka rangi nyingine, umbile moja mpaka umbile jingine, mpaka anakamilika mwanadamu. Ibn Abbas huyu amekufa mwaka 1677 Jordan. Hii dhana anayoizungumzia ni dhana katika elimu ya sayansi inaitwa fertilization, union of male and female gametes to form zygote. Mbegu ya kike na ya kiume zinapoungana, alafu kutokee kitu kinachoitwa alaka, zygote. Qur'ani imeita alaka, wataalamu wanaita zygote. Kwa nini imeitwa alaka? Ni kama ni kitu kilichotundikwa kinavyokaa kwenye fuko la uzazi la mwanamke, ndio maana ikaitwa alaka. Unajua Qur'an ina tabia ya kuzungumza lugha zinazoendana na matukio na mahala. Kwa hiyo unapoona pande la damu kwenye tumbo la mama utaona kama kitu kinachoning'inia. Qur'ani ikaita kwa hali yake ya kuning'inia ikaitwa alaka. Kwa maana hapa itakuwa katika Qur'an tasema hii ni hakikatu urfi. Maanake urfan ni kitu kinachoning'inia, lakini kimetoka kwenye urfa kikaja kwenye hakika, ikawa ni hakikatu urfi. Tuache huko, turudi huku kwa Ibn Abbas. Mwaka 1670, mwaka 677 anakufa Abdullah bin Abbas. Bado dhana hii haijagunduliwa. Fertilization kwa madaktari wanajua na wasomi wa sekula wanajua kwamba imegunduliwa mwaka 1875, sawa sawa na miaka 1818 baada ya kuzungumza Abdullah bin Abbas. Ikiwa humtaki Abdullah bin Abbas, rejea katika kitabu At-Tibyan fi Aqsami al-Quran cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ibn al-Qayyim ukimtafuta katika miaka ya kimiladia utamkuta alizaliwa mwaka 1292 kafa 1350, sawa sawa na miaka 525 kabla sayansi haijagunduliwa. Yeye anaandika katika kitabu chake At-Tibyan fi Aqsami.